Ni vipi utajua mtu mwema, mtu mwenye tabia zake ni nzuri na mtu mwenye tabia zake ni mbaya? Sisi
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the proud of Africans.
Ni vipi utajua mtu mwema, mtu mwenye tabia zake ni nzuri na mtu mwenye tabia zake ni mbaya? Sisi tunafanya utafiti kama Prado TV ndio tutoe mbele za watu. Ukipata hapa message ujue ni ya ukweli. Utajua vipi mtu mzuri? Please enjoy and subscribe on our channel Prado TV. Thank you by Al Hassan Prado. Ni vipi utajua mtu mwema, mtu nzuri, mtu mwenye tabia zake ni nzuri na mtu mwenye tabia zake ni mbaya? Tumefanya utafiti kwa country inaitwa Turkey, na huko Turkey tumefanya hii utafiti ya kujua psychology ya watu kwa mwezi 6 bila kulala. Hii tumefanya kwa city kubwa inaitwa Istanbul in Turkey. Ya kwanza, ukitaka kujua mtu criminal, mtu mbaya, basi enda pale mahali wamepata problem kati ya wawili, ule mwenye atakasirika zaidi na ule mwenye atakuwa katikati, yeye ndiye amepelekwa, hata hana kiherehere. Basi compare hao watu wawili, ule mwenye amekasirika zaidi, ule ndio criminal na ule ndio mwenye makosa, na huyu mtu mwenye ako katikati, basi huyu ni mtu mema, huyu ndio anakosewa. Pia ya pili, utajua vipi mtu mwenye tabia zake ni mbaya? Angalia macho zake, macho zake zitakuonyesha tabia zake. Utaona ukimwangalia macho zake anaangalia chini, haezi kuangalia live kwa sababu tabia zake ni nzito. Huyo ni mtu criminal. Lakini ule mtu mema, ule mtu mzuri, ukimwangalia atakuangalia direct na atakuangalia kama anataka kucheka, atakuangalia akitabasamu. Basi huyo ni mtu tabia zake ni nzuri, macho zake zitakuonyesha. Utajua vipi mtu mwenye anakunywa bangi, pombe, buga na zile vitu mbaya zaidi za kuweka akili za mtu kuwa criminal person? Angalia mdomo yake, angalia macho zake, utaona mdomo yake ime hapa karibu na lipstick imekuwa black, lakini ukiangalia macho zake utaona macho zake ni red red na zinakimbia. Haezi kukuangalia dakika moja bila kuangalia chini ama kuangalia kando. Huyo ni mtu mwenye anavuta bangi zaidi, na pia akitaka kukuongolesha, akianza kukuongolesha, atakuongolesha na kisheng, hata kama ni English, atavuta English, ataweka mada. Utaona anaweka zile sakna ama mada zile za kugeuza lugha. Maana ya mada ama sakna ni kuweka lugha ikuwe tofauti, zile vitu za kuongeza zenye haziko kwa lugha, ataweka sheng hata mahali hakuna sheng. Tabia zake zitakuwa mbaya. Akitaka kukuambia kitu atakuambia na macho yake, ama atakuambia na mdomo, ama atakuambia na signs nyingi ambaye atakuambia nayo kitu. Ujue huyo ni mtu criminal, huyo ni mtu mwenye anavuta bangi. Utajua vipi mtu mzuri? Mtu mzuri hata ukimwangalia ule mwenye akunywi kitu, akunywi pombe wala bangi wala hatumii madawa za kulevya, akianza kukuongelesha atakukuongelesha vizuri, na vile anaongea atakuwa kama mtu mwenye ana reason. Kama wewe una reason, akili zenu zitaenda vizuri zaidi na mtaongea masaa mingi zaidi, hata bila kuchoka, hata bila kusikia kizunguzungu, hata bila kusikia usingizi. Mtu tabia zake ni nzuri kama wewe.
Na kama tabia zake ni nzuri na wewe tabia zako ni mbaya, basi hamtaelewana kwa lugha. Kama tabia zake ni mbaya na zako ni nzuri, basi akianza kuongea utaanza kusinzia, hautasikia zile vitu zenye mtu mwenye tabia zake criminal anaongea. Pia kujua mtu mzuri mwenye tabia zake ni nzuri, mtu mema, anakupromise mambo mengi, atakuongelesha kama anakupromise mambo mengi, na pia ataongea mambo za politics, ataongea mambo za maendeleo, ataongea mambo za kugrow. Huyo ni mtu mema, na mara nyingi akiongea utaona anataka kuongea na mkono, ana try kupima vitu na mkono zake, anaongea kama anaweka mkono yake ya right, anaweka straight. Akiongea anaongea kama mwenye anapanga kazi. Huyo ni mtu straightforward, ni mtu strict, ni mtu mwenye anaweza fanya mambo mazuri na ni mtu tabia zake ni nzuri. Hizo ndio utafiti ambayo tumefanya tukitaka kujua watu wazuri na watu wabaya. Ukiwa lawyer, ukiangalia hizo dalili za watu ndio utajua huyu ni mtu wa makosa, huyu ni mtu mema. Hizo ni utafiti ambao tumefanya hapa Prado TV. Please enjoy and subscribe on our channel by Al Hassan Prado. Thank you. May God bless you.
Welcome to Prado TV. Prado TV, the home of winners. Prado TV, the proud of Africans.